Kwa hivyo ikiwa ni hivyo, hakuna wakati wa kupoteza kuzunguka kwa mambo ya kisiasa baada ya tarehe 9 mwezi wa 8. Ndio tunasema mtusaidie tushinde kwa raundi ya kwanza. Sema round one. Round one. Tunaelewana hapo? Jambo la pili, hawa watashinda namna gani? Mimi ndio nilikuwa nikisema NASA hawa, NASA hawa. Sasa sisi hatuko huko, Kalonzo hayuko huko, Weta hayuko huko. Sasa ukifanya hesabu, na tayari huyo jamaa wa Azimio hakuwa na kura hapa. Sasa ukifanya hesabu, Western haiko, upande wa Kalonzo hakuna, upande wa Weta na mimi hakuna, hapa hakuna. Sasa wewe fanya hesabu, fanya tu hesabu, ujiulize kweli hii kura itatoka wapi? Nego kana tigo? Tutihenenie, tusidanganyane, hiyo hesabu itatoka wapi? Tunaelewana? La mwisho, tunataka serikali ambayo iko hands on. Sema hands on. Ile mnajua nani anatekeleza wajibu wa kilimo, nani anatekeleza nini. Hata hapa tunafurahi, kuna walisema wanaleta mabadiliko kidogo kwa mambo ya majani chai. Mimi najua mnakuza majani chai sana, lakini ukweli wa mambo wamejaribu pande moja, lakini upande wa production costs, bei ya fertilizer ni mbaya sana. Yaani hata ukisema bei inaenda upande huu, lakini upande wa production costs we must do something. Na hiyo ndio uchumi sisi tunasema tunataka tulenge, kwa sababu even if the prices go up, lakini production costs are also going up, then the farmer is not going to benefit. Kwa hivyo ni lazima tulenge mambo kama haya tutengeneze. Kwa hivyo tukimaliza, mimi nauliza tu, do you want a government that is hands on ama serikali ya remote control? Eh? Hii serikali ingine ya Azimio, hii ya kuzimia, hii mradi wa kuzimia, eh? Sasa hiyo inangoja watu wengine huko ndani washike remote control. Wakiambia kitandawili enda left, anaenda left. Wakimwambia enda right, anaenda right. Wakifinya button kwamba ruka juu, anaruka juu. Wakiweka pause, ana pause. Jameni, hiyo ndio serikali mnataka? Mnataka serikali ya remote control?